Nadhani umeshuhudia na kuona mambo mengi ambayo yamekuwa yakitrend kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa kumhusu Diamond Platnumz na video chafu ambazo zimeenea, lakini pia mapicha mengi, wengine wakiyahusisha kwamba ni usaliti wa moja kwa moja na mwanadada Zuchu. Sasa hii imemfanya yeye mwenyewe asinyamaze kimya, ametolea ufafanuzi ambao ni sehemu ya utetezi wake juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa. Sasa kwa bahati mbaya sana, utetezi aliyoutoa Diamond Platnumz umekosa mashiko, umekosa uungwaji mkono. Watu wengi wameutupilia mbali kabisa, hawana muda na kuusikiliza, yani hawako tayari kukubali utetezi huo, ni kama wameupuuza hivi, hawaoni kama unatija kwa namna yoyote ile. Ingawa aliandika kwa urefu na kwa msisitizo sana, akionyesha dhahiri kabisa kwamba yeye kama Chibu Dangote anafahamu kinachoendelea na anahusishwa wakati hahusiki katika kipindi hiki cha karibuni, kwa sababu ni vitu vya miaka karibia miwili iliyopita nyuma, kipindi ambacho anafanya videos na Chike, lakini pia kipindi ambacho anafanya promo ya wimbo, I mean album yake ile EP yake ya 4, na moja kati ya vitu ambavyo yeye ameona ni utetezi. Sasa kwa nini watu wametupilia mbali utetezi wa Diamond Platnumz na kuendelea kumlaumu, huku pia wakimsihi Zuchu kuamka kwamba tayari yupo katika mahusiano ambayo ni very toxic? Ni kutokana na ujumbe huu ambao yeye ameuandika. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram amejitetea kwa kuandika hivi: nimeona kuna clip zinasambazwa mtandaoni zinazonihusu. Klipu hizo ni za zamani, mwaka 2023, na zina zaidi ya miaka miwili nyuma. Na mwanamke huyo pia niliachana naye takriban miaka miwili sasa. Lakini pia nilimueleza mwenzangu niliye naye na tukasameheana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia klipu hizo na kuambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha, kwa maana ya kumzunguka ili alipwe. Jambo hili lishafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Shukran. Alimaliza kwa kuandika hivyo. Sasa utetezi huu umekuwa, kwanza nampongeza Diamond Platnumz kwa kuliaddress hili mapema. Si kawaida yake kutolea ufafanuzi mambo yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu he is a superstar na he's used to it. Ni mtu ambaye ameshazoea haya mambo, amepitia katika mambo mengi yanayohusu hizi drama na visingizio wakati mwingine, lakini mengine yanakuwa ni ya kweli, ila kutolea ufafanuzi kwa Chibu inakuwa ni ngumu sana. Huwa hatoleagi ufafanuzi jambo lolote, wala hatoleagi ufafanuzi mambo ya aina yoyote ile. Sasa katika hili ameamua kulitolea ufafanuzi ambao pia wadau, Zuchu supporters, lakini pia watu wengine wa Mbeya by the way, gossipers wameikataa kabisa. Kwanza wamesema kama ni mwaka 2023 tayari alikuwa kwenye mahusiano na Zuchu. Kwa ni dhahiri kabisa kwamba yale mambo ambayo yalikuwa yanasemekana kwamba Diamond Platnumz anamdhalilisha Zuchu, anamchiti Zuchu, hana upendo na Zuchu, ina maana ni ya kweli na ilianza zamani. Kwa sababu tukiangalia mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, si ya miaka miwili hii ya karibuni. Ni mahusiano ambayo yapo muda mrefu na yamekuwa na nguvu kwa muda mrefu sasa. Hivyo akituambia kwamba hizo ni video pamoja na picha za muda mrefu, ina maana anakuja kutuaminisha kwamba basi wale ambao wanazungumza ama wale waliokuwa wakiweka wazi kwamba Diamond Platnumz anamdhalilisha Zuchu, basi walikuwa sahihi kabisa na walikuwa na maamuzi sahihi kwenye kulizungumzia hili. Lakini si hivyo tu, wale watu ambao walikuwa wakisema Zuchu hana chake kwa Diamond Platnumz, safari hii wanaweza kawa sahihi sana, kwa sababu tayari Chibu mwenyewe ama Diamond Platnumz amethibitisha hilo kwamba alishawahi kuwa na wanawake wengine akiwa na yeye Zuchu. Lakini wengine wameenda mbali zaidi na kusema hili jambo analolifanya Diamond Platnumz ameshazoea, huku wengine wakiambatanisha na video ambayo Zuchu akiimba ule wimbo ambao ni maarufu kwa saizi una trend sana, kwamba yeye hajali na mambo mengine, hata wakitembea na bwana yake na nini watachezewa alafu wataondoka. Moja kati ya kitu ambacho kimekuja kuibua maswali mengi zaidi ni mara baada ya Baba Levo kuposti kipande hicho na akisema mama yake she is strong, kwamba yeye ni mwanamke ambaye ni jasiri sana. Watu kwenye comment ndio wamekuja kupingana na Baba Levo pamoja na ujumbe ambao ameuandika Diamond Platnumz. Wengi wanasema hii ni nyimbo kali sana, lakini moja kati ya kitu ambacho Baba Levo na kisahau ni kumng'onga huyu binti. Mwingine anasema kuna kuwa imara lakini pia kuna kuchanganyikiwa. Huyu hayuko imara wala si jasiri, ila amechanganyikiwa kabisa. Mwingine anasema ukweli usemwe, Diamond anakutana na watoto wakali sana na ambao kushinda moyo ni ngumu. Yeye ni binadamu jamani, hata mngekuwa nyie mngepita nao tu. Hapa sasa hivi mnamuita Diamond Platnumz na mambo mengi, lakini kwani Diamond Platnumz kwa nini asijichanganye? Na moja kati ya kitu ambacho hawezi kukifanya ni kuoa, ila pia utetezi aliyoutoa ni dhaifu sana. Angekubali tu maisha mengine yaendelee. Usituletee habari za uongo. Mbona binti ana ujauzito? Hujazungumzia kuhusu hilo. Je, na huo pia uliukataa kama ulivyoukataa wa Hamisa Mobetto? So kuna bonge la comments ambazo wengi wanaendelea kumshutumu Diamond Platnumz. Kwa lugha nyepesi ametoa ufafanuzi, lakini ufafanuzi umepingwa vibaya mno. Watu wengi wamekataa na hawaamini kwenye kile alichokisema, huku pia wakisimamia uhalisia ya kwamba Diamond Platnumz anafanya mchezo na moyo wa Zuchu. Lakini wapo ambao wameenda mbali zaidi kwamba Zuchu hakuna wanaume wengine ambao wanamtongoza kwa sasa. Kwa nini asijaribu tu kwenda kwenye mahusiano mengine mbali na Diamond Platnumz? Kwa nini asiendelee na maisha yake mengine kuliko kuendelea kudhalilika kila siku, kila uchao katika mitandao ya kijamii kwa sasa? Jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakilitolea mkazo na msisitizo ni kwamba wanasema eti Zuchu akijidanganya ama akitengeneza aina yoyote ile ya kujifanya anataka kuondoka WCB, basi anaweza kawa anajichimbia kaburi lake mwenyewe, kwa sababu WCB ni miongoni mwa watu ambao wanajua figisu za aina nyingi. Bora achomoke kama msanii, lakini si kwenye mahusiano, kwa sababu pia Diamond Platnumz ni mtu wa visasi, lakini pia anajua kila aina ya figisu iliyopo kwenye game hii ya Bongo Flava. Binafsi naishiwa maneno kwenye hili kwa sababu kwanza ni zile hisia za watu binafsi, kuziingilia na kuzitolea ufafanuzi ni vigumu sana. Labda nisikie kutoka kwako, una lipi la kuzungumza juu ya hili? Of course Diamond Platnumz ameeleza kwa urefu kwamba ni kweli amekiri mahusiano yalikuwepo, lakini waliachana tangu 2023. Na binti ameamua kutumia video hizo pamoja na picha kwa lengo la kujipatia fedha, kwa maana ya kwamba amtishe labda Diamond Platnumz kwamba ataachia video hizi kwa kuharibu reputation yake, ule maarufu na jina alilotengeneza. So ili asiharibu basi ampatie fedha. Moja kati ya kitu ambacho ni ghali na kina gharimu pesa nyingi sana katika kesi za aina hii ni brand ya mtu. Ukiangalia Diamond Platnumz unapolitaja jina lake bana, unazungumzia brand moja kubwa sana Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo ukiitia doa kwa namna yoyote ile, ina maana unaharibu biashara yake kwa kiasi kikubwa sana. Sasa amesema jambo lipo kisheria na linashughulikiwa. Sasa tutasubiri kama huyo binti atawajibishwa kwa namna yoyote ile. Mimi na wewe tuko hapa na tutaendelea kuhabarishana kile kitakachoendelea. Ila mpaka muda huo tutakapohabarishana habari mpya, basi usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV. Lakini pia usisahau kutufuata katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.